Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya Lukamba bwana kuwa amefanya interview na kuzungumza kuhusiana na videos ambazo Pendeza alizipeleka kwa Mange Kimambi, zile video chafu za Lukamba pamoja na Pendeza. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya Lukamba kuwa amesema hivi.
Lillahi ni taala, kwa kuzungumza ukweli ule Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Zile video alikuwa nazo mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye, unaelewa, zile video alikuwa nazo yeye, na ni mambo ya vijana, unajua kwenye mapenzi, unajua penzi likiwa zito kilo 150 kuna namna mnakuwa mnaona kama unyama tu ni unyama tu kwa muda huo ehe. Kwa hiyo sasa baadaye sijaelewa kwa sababu nimeona mwenzangu yeye ametuma, lakini mimi nilikuwa nazo kama 20. Sasa sijui nani hapa atakiwa azimwage ili kuzalilishana zaidi. Mimi nazo 20. Sasa 20 kwa mtu ameenda kubonyesha moja si mbili, lazima ungetakiwa uangalie kwanza huyu mwenzangu ana 20, hizi 20 zimekaaje? Umeelewa? Lakini sio jambo zuri, sio jambo zuri kwa sababu tulishuti kwa furaha nini. Haina haja ya kufurahisha watu, hata kama mmefika tu mmeona situation inawezekana namna gani, inawezekana usinishinde kwa maneno ukahisi kwamba nikifanya hivi labda nitamkomoa, unikomoi na sikomoleki kwa sababu to be honest nazidi kupendwa alafu nazidi DM zinakuwa ni nyingi, yani mpaka unachoka sasa. Mtu wenyewe tushaamua kuwa mashehe jamani.
So hivyo ndivyo ambavyo Lukamba ameweza kuzungumza kitu ambacho komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba posti zake tuzione pia yeye. Wanawake wako na tamaa sana ya pesa sana, yani muone na mikope yake kama ufagio, mbwa kabisa huyo. So manake huyu hapa yeye anamtukana Pendeza, sema kwamba wanawake wako na tamaa sana ya hela, wanawake wako na tamaa sana ya pesa. Huyu hapa akaja akasema kwamba, akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba njoo urefushe na kunenepesha mashine. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba haina haja kama wanaweza kusagana na wakarizishana, basi kibamia tu kinatosha. Kwa sababu kwamba yani huyu kaka angelikuwa kweli ana hizo video 20 pasinge karika, maana anapenda sana kutrendi. Kwamba bwana, kwa nature ya Lukamba, kwa jinsi ambavyo Lukamba alivyo, light kama angelikuwa nazo hizo video 20 ambazo anadai kwamba yeye yuko nazo, basi anasema pasinge kalika. Yakaja akasema mastaa wetu wa Bongo wengine mnatia kichefuchefu jamani. Yakaja akasema da, yani jamaa ana brag kabisa kwamba yeye kwake ni fresh. Yakaja akasema hili kaka bwabwa futa hili kwamba hili kaka bwabwa futa hili limeonekana. Huyu akaja akasema kwamba eti tulishuti kwa furaha Lukamba bwana. Kwa sababu kwamba sasa kama huyu ndo kamtumia Mange Kimambi, why anamtukana Mange Kimambi badala ya kumtukana huyo demu wake? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba pia mimi ni mwanakijiji wa Jua Kali. Wanakijiji tumeandamana, tunataka kwenda kuchoma moto nyumba ya Mama Zakayo hivi karibuni. Tunaenda kuchoma moto, usikose kuangalia Jua Kali kila siku, maana ndo habari ya mjini ndani ya DSTV. Yakaja akasema kaka, liamshe kaka, kama unazo video basi tutumie tuzione. Yakaja akasema najisafisha tu, tunajua ulituma mwenyewe. Pia Lukamba bwana. Yakaja akasema ndo ruke ruke vile jamani, kama mwendesha farasi. Yakaja akasema huyu Lukamba anavyoongea tu ni kwamba hajitambui, pumbavu kabisa. Yakaja akasema kwamba sasa siamtukane huyu jamani, jinga tu wewe, ndo shogani za kurukaruka kama kuku. Umezungukwa na waandishi unawaelezea upumbavu wako da na kujoa. Kwa sababu kwamba mpumbavu wewe, ninyi ndio wa kwanza kwenye dunia hii kuwa na mapenzi moto. Yakaja akasema pia kwamba huyu demu ni anataka maarufu tu na nyota yake sasa hana. Kwa sababu kwamba huyu jamaa naye kichwa mtungi, jinga kweli. Kwa sababu kwamba da, kwa nini mjichukue video? Kwa sababu kwamba to be honest, humu Kwamba to be honest hukomoleki, lakini wai miuno ya hivyo, wai Lukamba, wai Watanzania wanajisifia kwa miuno, ila Lukamba umetuzaririsha sana kuwa kuna wengine ni zero miuno, yani una gonga kama vile mbwa wale ufanya kama vile mbwa wale ufanya harusi kwa foleni. Nimeumia sana. Na mara gani huyo? Yakaja akasema kwamba ndio maana yeye anaonekana kwamba ndio maana yeye hakuonekana sana. Ui jamani wadada, huna hata kwamba huna hata haya, huna hata soni. So wanasema kwenye ile video apendeza hakuonekana sana. Kwa sababu kwamba shida inaanziaga hapo, kwa nini mshuti video? Wajinga kweli nyie. Kwa sababu kwamba wanawake ni viumbe wa ajabu sana walai. Mimi mpaka naogopa mwisho wa siku wanaume wakianza kukukomoa kutokana na tabia zetu tusilaumu. Kwa sababu kwamba sio unaishi naye, sema mwanamke uliyekuwa unaishi kwake. Akaja akasema eti penzi kilo 150. Kwa sababu kwamba vijana tunatafuta nini kwa Mungu? Eti mimi video ninazo kama 20. Yakaja akasema kwamba hiyo ndo baby kujirekodi, tukimaliza tunaifuta. Huyu akaja akasema kwamba aibu jamani, nishawahi kusema kwamba Unstoppable Pendeza hana akili na mwanamke anayelazimisha kuwa maarufu na kwa bahati mbaya ana nyota. So huyu hapa anasema Pendeza hana akili, mwanamke ambaye analazimisha kupata ustaa. Yakaja akasema pia kwamba penzi zito kilo 150. Huyu akaja akasema wewe ni mpumbavu sana Lukamba. Akasema kwamba wewe ndo kiboko ya mange. Akasema kwamba eti mlishuti kwa furaha na unaongea kabisa.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.